Hali gani mtazamaji wa Reli TV? Shirika la Reli Tanzania leo wamekutana na shirika la mpango wa chakula duniani WFP kwa lengo kuu la kuzindua mradi wa usafirishaji wa matunda na mboga mboga wakianzia na mkoa wa Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam. Tutakueleza mengi mpango huo umeendaje kuhakikisha kwamba matunda na mboga mboga yanafika salama katika soko. Ungana nami msimulizi wako Othman Idi nikiwa na mpiga picha Hassan Mbonde. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania ndugu Masanja Kadogosa anatueleza mpango uliopangwa kwa kushirikiana na shirika la mpango wa chakula duniani WFP, jinsi watakavyohakikisha matunda na mboga mboga yanafika salama sokoni.
Kushirikiana na WFP katika kuhakikisha kwamba hii sehemu ndogo ambayo imesahaulika sana katika taifa kwa maana ya wakulima wa mboga mboga, tunatengeneza utaratibu wa kusafirisha hizo mboga mboga kwa maana ya horticulture kutoka, na tunaanza na mikoa mitatu kama mwanzo, lakini tukishaanza, tukishapata uzoefu, tukaona mapungufu, tujirekebishe wapi, tutaenda nchi nzima. Kwa hiyo tunaanza na mkoa wa Dar es Salaam, Dodoma na Morogoro. Lakini unajua kati ya Dar es Salaam, Dodoma na Morogoro kuna pwani hapo. Kwa hiyo inawezekana pwani yenyewe ikawemo. Kwa hiyo ni mkoa ambao tunaanza nayo, hiyo mikoa mitatu.
Umesikia mipango mikakati ambayo imepangwa kuhakikisha kwamba mboga mboga na matunda yanafika salama katika soko. Je, wakulima wajipange vipi? Mkao wa kula au vipi? Anaeleza mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania ndugu Masanja Kadogosa.
Wakulima wa Tanzania wa mboga mboga wajue kwamba kuna hiyo kwa maana ya kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ina mpango mkubwa sana kuhakikisha kwamba kilimo cha mboga mboga kinakuwa na tija na hata wale wanaofanya hicho kilimo kinakuwa na faida kwao. Tulizungumzia hapo kwa mfano kwamba mpaka wanapozalisha mpaka sasa hivi kati ya 30% mpaka 40% zinaharibika. Sasa unaweza kuona kwamba kama mtu anaharibikiwa kati ya 30% mpaka 40%, anachopata kwenye market kwa nini? Kwa hiyo inakuwa ni kidogo sana. Kwa hiyo hii itahakikisha kuwa na pesa nyingi mfukoni.
Haya, kazi kwenu wakulima, mkae mkao wa kula. Mwakilishi wa WFP anatueleza ni kwa nini wanachagua usafiri wa reli.
Kuna vitu kama viwili vitatu ambavyo vinatufanya twende kwenye reli. Moja, mradi wenyewe ambako unakopita, ambako tumeanza hii project, unapita sehemu ambayo reli ndio imepita, lakini barabara accessibility yake ni ndogo sana. Kwa hiyo tumeona kwamba tukawainue hawa watu kwa reli. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, reli wote tunajua kwamba ni usafiri wa haraka, ni usafiri wa bei nafuu, lakini usalama wa kutoka pointi moja kwenda pointi ya pili.
Umesikia ni kwa nini usafiri wa reli ni nafuu na wa haraka. Naye mkurugenzi wa shirika la chakula duniani WFP wa Tanzania anazungumzia ushirikiano wa muda mrefu kati ya WFP na TRC.
I'm very pleased to be here today to launch the joint project between the Tanzania Railways Corporation and the World Food Programme on the transportation of horticulture.
Nina furaha siku ya leo kwa kuzindua mradi wa pamoja kati ya Shirika la Reli Tanzania na Shirika la Mpango wa Chakula Duniani katika usafirishaji wa mboga mboga na matunda.
It's a project that will benefit the producers, which are the farmers, will benefit the aggregators, the retailers, and then at the end, it will make available fresh and nutritious food to communities.
Mradi huu utafaidisha wakulima na tutahakikisha upatikanaji wa chakula bora. Mradi huu pia utatoa ajira kwa wananchi na kupunguza umaskini katika jamii. TRC na Shirika la Mpango wa Chakula Duniani tuna ushirikiano wa muda mrefu na hiki kinachofanyika ni ishara ya uhusiano mzuri uliopo kati ya WFP na TRC.
Create employment and also contribute to a reduction of poverty in Tanzania. TRC and the World Food Programme have a very long-standing relationship years, and it's another sign of the good relationship that we have.
Na mradi huu utaanza kwa mikoa ya Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam, na nina uhakika wa kupata matokeo chanya na mradi kwenda kwenye maeneo mengine ya nchi.
So, and that hopefully we will be expanding the project in other areas of the country.
Umemsikia mkurugenzi wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP akielezea ushirikiano wa muda mrefu kati ya TRC na WFP. Hatuna la ziada, tulikuwa tunakuletea uzinduzi rasmi wa usafirishaji wa matunda na mboga mboga ambao utafanywa baina ya TRC na WFP kuhakikisha kwamba wakulima hawapati hasara katika ukulima wao. Nikiripoti kutoka hapa ofisi za WFP Kinondoni, niko na mpiga picha wangu Hassan Mbonde. Mimi ni Othman Idi, ninakutakia siku njema.
Reli yetu kwa